Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, former Nairobi Governor Mike Sonko ana trend kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya huyu former Nairobi Governor kwenda mbele na kushare update ya well-being ya mtoto Baby James. Ina video ambayo aliweza kushare social media ambayo imetrend kweli kweli, na kwenye video Baby James anaonekana amebadilika kabisa, amenyooka na kuwa mtoto mtanashati kabisa. Na kitu ambacho netizens waliweza kunotice ni kwamba Baby James alikuwa ameshikilia simu very expensive ambayo wengi wameenda mbele na kusema it's an iPhone Pro Max 15, na pia kwenye shingo alikuwa amevalia mkufu wa aina ya silver ambao huwa very much expensive. Na kwa wale ambao wajui, Baby James ni mtoto ambaye babake aliweza kuuawa kinyama a few weeks ago, wakati ambapo alikuwa akimpeleka Monday morning shule pale Mathare area 4. Na baada ya hiki kitendo kibaya kuweza kumtendekea Baby James ambaye alishuhudia babake akiuawa kinyama pale pale, huyu mtoto alikuwa very traumatized na ikapelekea Mike Sonko kwenda mbele na kukam to the rescue ya huyu mtoto na akaamua kumwadopt kama mtoto wake, ambapo amekuwa akijaribu ma 1 2 3 kuhakikisha kwamba huyu mtoto ameweza kureform na ameacha kuwa traumatized, kwa sababu ni kisanga ambacho kiliweza kuwashtua wengi pale ambapo babake aliuawa akiona kwa macho. Na huyu mtoto kwa video kadhaa amekuwa akisikika akisema walidunga babake kisu pale, na Mike Sonko aliweza kusema kwamba huyu mtoto atafanyiwa therapy ndiposa hii traumatized situation iweze kumuondokea, na after ye kupona ataweza kumpeleka shule of his choice. Na ni hivi tu majuzi Mike Sonko aliweza kumchukua Baby James for the first time na kumpeleka kwao kule Kisii, pale ambapo walienda mbele na kuweza kumlaza mahali pema peponi babake James Michael. Na pia Mike Sonko alienda mbele na kudokeza kwamba aligharamikia kila kitu, preparation ya babake kutoka huku Nairobi hadi Kisii. Na ni vyema kabisa kuona hii video kwamba mtoto ameanza kureform na ameanza kupona mdogo mdogo, na finally ataweza kupona kabisa na aweze kwenda pale shule. Na hizi vitendo vya Mike Sonko kuhakikisha kwamba huyu mtoto anapata kile kitu ambacho anahitaji kimeweza kuwafurahisha wengi ambao wamekuwa pale kipaumbele na kumpa hongera Mike Sonko kwa juhudi zake kuhakikisha kwamba Baby James anapona kabisa na bado anaenda shule. Na ni inaonekana kwamba huyu mtoto amepata good environment kwa sababu jinsi ambavyo amechange, it's a good thing. Na hii video ambayo Mike Sonko aliweza kupale online iliweza kupokelewa vyema kabisa. Wacha tupitie some few comments hapa. Mommy Trina akasema, "Wow, looking good baby James." Ann Kamau, "Sonko barikiwe sana." Faith Sonko, "Aki niko jobless, nisaidie hata kazi ya kusafisha choo nitafanya ili mradi mamangu na watoto wapate riziki." Na nashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo umemfanyia mtoto wetu Baby James. Nelly Owino, "Wow, happy Sunday little one." Chibela, "May God bless you Mike Sonko for taking care of the boy." Na lastly kuna huyu anaitwa Diana Dolia, "Happy Sunday to you baby James." Guys, that's all for today. Na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.